Na msomaji wako ni mimi Abdu Shakur Abud. Serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati inamtuhumu rais wa zamani Francois Bozize kwa kupanga njama ya kuipindua serikali kwa kufanya mashambulizi magharibi mwa nchi. Taarifa ya serikali iliyotolewa hii leo inaeleza kwamba kundi la waasi linafanya mashambulizi magharibi mwa nchi na Bozize yuko katika mji wa Bossembele, karibu kilomita 150 kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Bangui, akiwa na dhamira ya kuvamia mji mkuu pamoja na wapiganaji wake. Taarifa inaeleza kwamba hii ni jaribio la wazi la mapinduzi na kwamba serikali inalaani jaribio hilo wakati huu wa uchaguzi. Taarifa imetolewa saa chache tu baada ya makundi matatu makuu ya waasi kutangaza kwamba yataungana pamoja dhidi ya serikali kabla ya uchaguzi wa bunge na wa rais hapo Disemba 27. Na ofisi ya kulinda amani ya mataifa nchini humo MINUSCA imesema walinda amani wako katika hali ya juu ya tahadhari kabla ya uchaguzi huo kutokana na kuongezeka mvutano nchini humo. Shirika la Afya Duniani WHO linaonya kwamba idadi ya watu wanaoambukizwa na virusi vya korona inaongezeka sana duniani na kuna hofu kukawa na mwongezeko mkubwa katika kipindi hichi cha siku kuu za mwisho wa mwaka. Kulingana na takwimu za chuo kikuu cha John Hopkins hapa Marekani, kuna watu milioni 75 waliokwisha ambukizwa na virusi hivyo kote duniani. Marekani inaendelea kuongoza katika maambukizo ambako kuna watu milioni 17.5 waliokwisha ambukizwa, ikifuatiwa na India ambayo leo imefikia kiwango cha milioni 10 na Brazil ina watu milioni 7 waliokwisha ambukizwa. Juhudi zinaendelea hivi sasa kufikisha chanjo zilizo baadhi ya nchi kwa wahudumu wa afya kote duniani kwanza kabla ya kufikishwa kwa wananchi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema hii leo kwamba shirika lake limeweza kupata chanjo bilioni 2 kutoka makampuni kadhaa ya dawa ili kuhakikisha mataifa zaidi ya 190 yanapata chanjo hizo kwa usawa na kuwapatia wananchi wake katika kipindi cha kwanza cha mwakani. Tedros amesema inabidi wakimbizi na wahamiaji wasisahauliwe katika kampeni hii ya kuchanja watu. Habari za dunia zinawajia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Maelfu ya wananchi wa Sudan wameandamana katika miji mbalimbali hii leo kutoa wito kuwepo na mageuzi haraka ya kisiasa kuadhimisha miaka miwili tangu kuanza kwa vuguvugu la wananchi lililopelekea kupinduliwa kwa utawala wa muda mrefu wa Omar al-Bashir. Moshi mweusi ulionekana ukitanda hewani katika mtaa wa kusini wa mji mkuu Khartoum hii leo kutokana na matairi yaliyotiwa moto, ambako waandamanaji waliandamana hadi kufika kwenye mlango wa ikulu ya rais wakiimba tunataka haki itendeke. Waandamanaji wengi wao wakiwa ni vijana, wakionekana kuwa na hasira kwa kukosekana mageuzi wakati wa hali ngumu ya kiuchumi inayokumba taifa hili. Wamekuwa wakibeba bendera na mabango na picha ya waliofariki wakati wa maandamano yaliyopita. Maandamano yameripotiwa pia kwenye miji kadhaa karibu na mji mkuu pamoja na mji wa Port Said kwenye bahari ya Sham na mji wa Kassala. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani imethibitisha hii leo kwamba utawala wa Rais Donald Trump unapanga kufunga ofisi mbili ndogo za ubalozi zilizoko huko Russia, wakati rais mteule Joe Biden akijitayarisha kuchukua madaraka wakati kuna mvutano mkubwa na Russia. Zinaeleza kwamba Marekani itafunga ofisi zake ndogo katika mji wa mashariki wa Vladivostok na kusitisha kazi katika ofisi ya Yekaterinburg. Taarifa inaeleza kwamba uamuzi unachukuliwa baada ya mashauriano na balozi wa Marekani huko Russia John Sullivan ili kuhakikisha utendaji mzuri wa kazi katika ubalozi wake huko Russia. Na wapiganaji wa Syria wanaoungwa mkono na Uturuki wamekuwa wakipigana na wapiganaji wa Kikurdi karibu na mji wa Ain Aisa kaskazini mwa Syria, ambako wanajeshi wa Russia na Syria wanapiga doria kwa pamoja. Mwisho wa habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Msomaji Abdu Shakur Abud.
Ujao 2021.
Kuna wagombea 11 wa urais. Yoweri Museveni anagombea muhula wa 6 madarakani. Anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa mwanamuziki Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, aliyekuwa kamanda wa jeshi Jenerali Mugisha Muntu, aliyekuwa waziri wa usalama Luteni Jenerali Henry Tumukunde, Norbert Mao, John Katumba, Patrick Amuriat Oboi, Joseph Kabuleta, Fred Mwesigye na aliyekuwa mwandishi wa habari Nancy Kalembe ambaye ni mwanamke pekee katika kinyang'anyiro hicho. Mpinzani mkuu wa Rais Yoweri Museveni katika uchaguzi mkuu mara 4, Dr. Kizza Besigye amejiondoa katika kinyang'anyiro hicho akisema kwamba haina maana yoyote kuendelea kugombea urais katika kile amekitaja kama uchaguzi usio huru na haki. Kulingana na sheria za uchaguzi nchini Uganda, mshindi wa kura za urais anastahili kupata 50% ya kura zote zilizopigwa. Uchaguzi unarudi duru ya pili endapo mshindi hapati hizo 50% katika duru ya kwanza, lakini hilo halijawahi kutokea katika historia ya Uganda. John Katumba ndiye mgombea mwenye umri mdogo zaidi, ana miaka 24. Yoweri Museveni ana umri wa juu zaidi akiwa na miaka 76. Tofauti kati ya hawa wawili ni miaka 52. Kampeni zimeshuhudia ghasia kufikia sasa, zaidi ya watu 35 wamekufa, wengi wao kwa kupigwa risasi na polisi au wanajeshi. Siku chache zilizopita, Rais Yoweri Museveni amenukuliwa na vyombo vya habari na video kuonyesha akizungumza katika mojawapo ya lugha asili magharibi mwa Uganda, akisema kwamba hajaona mtu yeyote anayeweza kumwachia uongozi wa nchi, akisema kwamba upinzani wake kama Dr. Kizza Besigye, Mugisha Muntu na Henry Tumukunde ni watu wazembe wanaotaka tu kusukumwa kama mkokoteni ili wafanye kazi. Wachambuzi na wataalamu wa siasa za Uganda wote wapo Uganda. Kapteni Francis Babu ni mmoja wa maafisa katika chama cha NRM, kwa sasa yupo Masaka, huko ni jiji linalojulikana sana kwa ndizi maarufu matoke. Na Vende wa Moto yupo mashariki mwa Uganda, Bududa, karibu na mlima Elgon, mchambuzi wa siasa za Afrika Mashariki. Akola Mazima ni mwandishi na mchambuzi pamoja na mhadhiri, yupo Kampala. Studioni ni mimi Kenneth Bwire na shirikiana naye Patrick Nduwimana akiwa nyumbani kwake Maryland, nje kidogo ya jiji la Washington DC. Hatujakaa sote pamoja katika studio kwa sababu tunafuata maagizo ya maafisa wa afya kutokana na maambukizi ya virusi vya korona ujuavyo yameongezeka sana hapa Marekani. Karibu wangwana.
Asante kaka, asante sana.
Patrick Nduwimana, na kupisha uanze na swali la kwanza kwa wachambuzi wetu.
Naam, swali langu la kwanza kwa kila mmoja wa washiriki wetu au wageni wetu ni kuuliza namna unavyoona kampeni zinafanyika upande wao, wanaona zinafanyika katika mazingira mazuri, wanaridhishwa na namna kampeni zinafanyika? Tuanze na Captain Francis Babu.
Kuna shughuli kidogo kidogo zinatokea kwa sababu kuna wagombea kama wawili au watatu, wao wamesema hawatafuata sheria yoyote yenye iliwekwa na Electoral Commission kwa sababu kuna sheria ziliwekwa kwa sababu ya huu ugonjwa wa COVID-19, na inaonekana kuna wengine wanasema hizo shauri haziwezi kufanya kazi kwa sababu wao wanataka rally, yani wanataka watu wengi na wanataka procession. Hiyo imeleta tabu kidogo, kwa sababu polisi inaambia hamwezi kufanya kwa sababu watu wengi wanaweza wapate ugonjwa. Lakini wao wanasema Yoweri Museveni na watu wake, president yeye anatembea na watu wake. President anambia mimi nimekataa wao watu watufate, lakini wengine wanakutwa kama wamesimama kwa njia. Kwa sasa kuna masemo mengi, kila mtu anasema mambo yake, lakini ukweli Uganda mambo ya ugonjwa huu imeongezeka, na hivi tunazungumza inaonekana imezidi kushinda nini, wanasema ukiwa kwenye stage ya 4. Sasa hiyo imeanza kuogopesha kila mtu. Sasa hiyo ndio tabu tu yenye tunayo, kwa sababu kuna wengine hawataki kufuata zile sheria walikubaliana na Electoral Commission. Hiyo kitu tu, lakini wengine wanatembea vizuri, lakini hawa wawili au watatu hivi wanasema wao hawatafuata zile sheria zimewekwa.
Namna Bende wa Moto, upande wako unaona mtazamo wako kuhusu namna kampeni zinavyoendeshwa, sijui unaridhishwa au kuna mambo ambayo unayaona hayako sahihi?
Mimi Hisia zangu ni kwamba wapinzani wagombea urais hasa walipewa siku 65, na hizo siku za mwanzo zote zimefunikwa na manunguniko mengi, hasa kutoka upande wa upinzani. Na hivi majuzi pia mpinzani Rais Yoweri Museveni pia naye akanungunika kwamba tume ya uchaguzi inaendelea kuwa na uzembe. Kwa hivyo imefunikwa na manunguniko, na hayo manunguniko ikawa ndiyo ilikuwa kianzo cha furugu zilizotokea hapo Uganda ya kati, sehemu za Kayunga. Na vile ndugu hapo mwanzo alivyosema, tulipoteza watu wengi na nafikiri wengine wengi waka. Kwa hivyo hapa nusu ya hizo siku ambazo walipewa zote zimemalizika wakiwa na fujo na kelele. Na kwa kweli mimi kama mzee nilikwambia hapo awali kwamba nimejificha ndani ya nyumba kwa sababu wanasema COVID-19 inatafuta sisi ambao tuko na nywele nyeupe kidogo kichwani.
Ndio.
Kwa hivyo nikimalizia hapo kidogo ni kwamba ikatokea furugu mwezi uliopita, watu wakafariki dunia, na tunaambiwa wote karibu walikuwa raia wa kawaida, wengine akina mama na watoto wakiwa kazini mwao, na vyombo vya usalama vikawa ndivyo vinaleta shida hizo zote, kwa sababu tukiangalia tukaona na hata watu wetu inafikia wao ni askari, lakini wakawa kwenye nguo za raia, na hiyo nafikiri ni hatari sana kwa nchi kama yetu hii ambayo iko na historia mbaya, kwa sababu watu wakiwa kwenye nguo za raia wanaweza kuleta shida, na hata maharamia pia wakatumia nafasi hiyo wakiwa wanaleta shida ya kuua hata watu wengi zaidi.
Haya, tumpe nafasi ya Kola Mazima atupe tu namna anavyoona kampeni zinazofanyika katika mazingira ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Sijui unaonaje, unaridhika?
Nataka kusema kwamba mazingira kwa kweli hayaridhishi, kwa sababu sasa hivi hofu imepanda juu sana kwamba ugonjwa wa COVID ndio unaendelea sasa kuenea hata na maeneo ambapo mzee alikuwa anazungumza na kusema kwamba kila sehemu ya nchi tayari wameshuhudia wagonjwa, labda wengine wameshazika watu wa COVID-19. Kwa hivyo ni hali ambayo inatisha, ni hali tete sana. Na zaidi ya hayo, vilevile tunaona kwamba vya usalama pia navyo wakati mwingine wametumia nguvu nyingi, lakini hata hivyo na wanasiasa wenyewe wengi wameonyesha kwamba ni wakaidi, si wale wa chama tawala, si wale wa vyama vya upinzani, na kuona kwamba hawajafuata yale maelekezo yaliyowekwa na tume ya uchaguzi. Na inayotisha zaidi ni kwa usalama wa waandishi habari, kwa sababu mwandishi habari usipopiga bakora na polisi, basi ndo utapata corona na uweke na maisha ya watu wako nyumbani katika hatari, kwa sababu tunaona kwamba waandishi habari tangu corona ije hapa nchini Uganda au duniani, tunaona kwamba ni nchi chache mno, nchi chache ambazo zimeweka utaratibu wa usalama wa waandishi habari wanaoenda kusaka habari katika mazingira hayo. Na sasa katika uchaguzi inakuwa ngumu na zaidi kwa waandishi habari.
Captain Francis Babu, katika ufunguzi nimesikia ukicheka kidogo pamoja na Navende wa Moto kwamba hivi majuzi Museveni amenukuliwa na amesisitiza kwamba mwanzo wale ambao wanampinga sasa hivi aliwapea nafasi madarakani, lakini walishindwa kufanya kazi. Akasema ni watu wanataka wasukumwe ndio wafanye kazi kama mkokoteni. Na akasema kwamba wanapomwambia kwamba aondoke madarakani, akisikia watu wakisema Museveni aondoke madarakani hukasirika sana, Lakini anakuwa mwenye subira na uvumilivu kwa sababu hataki kuvunja sheria. Tunaandaa uchaguzi siku chache zijazo. Aliye madarakani amesema akisiambiwa toka madarakani anakasirika. Inaashiria gani hii? Kuna tafsiri yoyote hapa?
Mimi nafikiri hiyo ni spin. Spin masters wa Uganda ni wengi, kazi yao ni kupindua kila kitu imesemwa. Mimi nataka tuzungumze vitu vilivyo. Kama jamaa alisema wapinzani wote, no, wapinzani wenye wanatabu na serikali ni wawili au watatu, na wao wanapigana na polisi kila siku. Hiyo lazima tuwe watu wa haki, sio wapinzani wote. Wapinzani wengine kama upinzani wa DP, ye jamaa anatembea hana shida yoyote. Bwana Muntu hana shida, mtu mwingine ana shida kidogo ni ile jamaa. Lakini ukiwa unasema kwamba kuna watu kwenye vyama fulani yani wao wanajiita wapinzani, kazi yao ni kutukana rais wa Uganda, hiyo ni kweli. Wao wanatukana kweli kweli. Rais wa Uganda ni mtu anavumilia sana, kwa sababu anamtukana siku nyingi na jamaa hajafanya kitu chochote. Kwenye sheria zetu kuna sheria kwamba ukimtukana rais wa Uganda unaweza ufungwe. Lakini hao jamaa wamemtukana, jamaa amenyamaza.
Captain.
Ngoja nimalize.
Naam.
Nataka nikwambie kwamba president wa Uganda amevumilia sana matukano ya hao jamaa wote. Wamemwita kila majina, wamezungumza mambo mengi, wamedanganya. Kuna jamaa kwenye nini wanafanya ma spin masters, yani kila kitu wanapindua, wanatoa fake news. Lakini sisemi kwamba rais wa Uganda hana nini mistakes zenye amefanya, zipo, lakini kutukana imezidi. Sasa akikasirika ni mtu, kama nyinyi mnasema amekasirika, ni mtu ametukana sana, na hivyo anapinduka, anaambia, lakini jamani, wewe ndio ulikuwa kwenye cheo fulani, ulikuwa kwenye cheo fulani, lakini hapa ulikuwa unasukuma tu kufanya kazi. Lakini hakusema kukasirika, naye alikuwa anawajibu kwa sababu alikuwa wamezungumzia mambo mengi ya kudanganya. Sasa naye anawajibu. Mkiwa mnafikiri kwamba Museveni hawezi kuwajibu, nini mnajidanganya? Kwa sababu president ni mtu, na saa hizi ni saa za campaign, lazima awajibu kwa nini, kwa namna yake yenye anaona hii ndio namna inaweza kuwafanya wa jamaa waamke kidogo.
Naam. Captain, kabla sijampa mwingine nafasi, ipo video kwenye YouTube akizungumza. Miaka 36 ya kuwa madarakani, mengi sana ameyafanya. Wengi wanashukuru kwamba ameleta mabadiliko, amefanya haya na yale. Miaka 36 hajaona mtu ambaye anasema hajaona mtu yeyote anayeweza kusema amwachie nchi kutawala. Na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, kiongozi akitoa matamshi haya, ndiyo tafsiri yako nauliza, ipo tafsiri yoyote ama ni kwa sababu alimchukiza wakamtusi ndiyo maana akajibu hivi?
Lakini sasa ukitaka kusema mambo ya succession, yani kutafuta watu wanaweza, sikubaliani naye. Kama hivyo ndio nataka tuzungumze mambo ya succession as a topic, yani tuzungumze President Museveni angekuwa anatafuta watu wengine wenye wanajiweza. Kitu nataka kukwambia kwamba kwa President Museveni na watu wake, watu wengi wangekuwa wanaweza kumrudia kwenye nafasi ya rais. Watu wengi wametolewa kwenye nini yake, kwenye chama chake.
Ndio.
Amebaki na watu, akisema kuna watu wenye nao, kuna anaona hakuna mtu. Ni kweli, kwa sababu watu wazuri wote wamerudisha pembeni. Hiyo ni kweli, lakini hiyo ni makosa. Sasa ukitaka tuzungumze mambo ya succession, hiyo ni makosa.
Ndio. Si succession kwa sasa.
Uganda kuna watu wengi wanaweza kuwa rais, wako wengi.
Asante. Naam, Nabende, umemsikia Captain akizungumzia hilo. Yapo ndiyo, Museveni amepewa majina mengi, mengine amekwenda kimataifa, kwa mfano Bosco, wengine wamecheka na mengine kama hayo. Lakini alipotoa matamshi kama haya Jumapili ama Jumatatu, tafsiri ya wengi mtaani ilikuwa ya aina gani?
Tafsiri hata kama ni mimi, wajua Luteni Babu labda amenisahau. Tulifanya kazi na mimi kwanza, tulifanya kwa utalii pamoja, akatoka akaja kwa kisiasa, akawa waziri na mimi nikawa mkuu wa wilaya. Kwa hivyo tukikutana tutaelewana, lakini lazima tuseme hivi, kwenye mahojiano yangu ya hapo awali Sema tumejiletea shida bure. Hawa wapinzani hawakuwa na nguvu hapo awali, lakini sisi ndio tulianika, hasa huyu msanii tulimwona, tukawa kama tunaonyesha uoga, kama tunaonekana kama kijana na nguvu sana. Wajua, kwa mahojiano yangu ya mwaka uliopita nilisema huyu kijana hata wakati huo kabla hata ya COVID-19 tamasha zake za kimuziki zilizimwa, na nikauliza hii yote ya nini kuzima tamasha za mwanamuziki badala ya kumupa ulinzi? Huyu kijana hakuwa anaweza kushinda ulinzi vyombo vya usalama vya nchi hii. Kwa hivyo tukamwanika, alafu baadaye akajaribu kuleta sera zake akijitangaza kwamba anataka kugombea uongozi, na tukawa kama tuna hofu sana, tukajawa na hofu sana, na Kapteni Babu hawezi kunipinga kwa hayo. Wakati mwingine tukajaribu kwamba kila kitu kijana na wenzake wanavyojaribu tunataka kumzima tu. Kwa hivyo vijana wana hasira kama vile sisi tulivyokuwa vijana miaka yetu na Captain Babu, tulipinga serikali za wakati huo, na pia sisi tukawatusi wakati huo, lakini sisi hatukuwa tunawatusi kama wakati huu, kwa sababu wakati huu kuna mitandao ya kijamii na inapeperusha habari kwa njia ya haraka. Kwa hivyo wakati mwingine mimi na yule mwingine ambaye amekuwa akifanya kwenye serikali tumeonyesha sana uoga, bado na sisi hatujaonyesha kwamba tunaweza anika sera zetu kama vile tulivyofanya. Kujibu swali lako lile, rais mwerevu zaidi, Rais Yoweri Museveni, nimefanya kazi naye, yeye ni mwerevu zaidi. Alipokuwa akiongea juu ya majemedari wao wawili wenzake, aliongea kwa lugha ya kwao. Kwa hivyo na tena aliongelea kwao kwenyewe, mmoja anatoka Rukungiri, mwingine anatoka karibu na Mtunga, karibu sana na hapo Rukungiri, na akaongea kwa lugha ya huko kwao magharibi. Kwa hivyo mimi na lugha hiyo na matusi ama kuweza kusema kwamba hao ni wazembe, wakati mwingine tunashindwa kukubali, kwa sababu huyo mmoja ambaye ni meja jemedari alikuwa kamanda wa nafikiri kwa kipindi kirefu sana, mzembe hawezi maliza miaka hiyo yote. Alafu huyu mwingine anayeitwa Luteni Jemedari Tumukunde Henry, yeye huyu ndiye alitafutia Rais Yoweri Museveni na kumvunjavunjia Bwana Amama Mbabazi mwaka wa 2016. Kwa hivyo huwezi kutuma wazembe. Wakati mwingine watu tunakataa kukubali kwa sababu wazembe, watu wa kusukuma tu, hawezi kumupa kazi, akamtoa, akamrudisha, haiwezi kukubalika. Na mimi kama ningekuwa karibu na rais kama vile Captain Babu, ningemwambia sera zetu zenyewe zinaongea, hatuwezi kuingia kwenye siasa ya mambo ya kitoto. Tuambie watu yale ambayo tumeyafanya na hayo ambayo tunaendelea kufanya. Tumeonyesha uzembe.
Sawa. Akol, mbona raia wa Uganda wana ustaarabu wa kumutusi, nitumie hilo neno alivyotumia Captain Babu, Museveni rais wao, na wanaweza mkosoa hadharani kiasi kwamba rais anaweza chukizwa, kukasirika hadi akasema huwa anakasirika mara kadhaa, lakini anajizuia.
Nadhani huo ni msingi na utaratibu ambao Rais Museveni aliweka tangu aingie madarakani, Kwamba watu amewapa uhuru wa kusema, uhuru wa kujielezea, na wakati mwingi uhuru huo watu wameutumia ndivyo sivyo, wametumia vibaya, kwamba wamemtukana au wametukana na viongozi wengine, jambo ambalo si la ungwana, si la ustaarabu. Lakini unaona kwamba Museveni miaka yake kuwa madarakani zaidi ya miongo mitatu, ni mtu ambaye anajulikana kuwa mtu mwenye uwezo mkubwa wa kudhibiti hasira. Sababu asingekuwa na uwezo mkubwa wa kudhibiti hasira, labda watu wengi wangekuwa wameshafariki kwa sasa, watu wengi wangekuwa wameshafungwa, lakini unaona kwamba ana uwezo mkubwa wa kudhibiti hasira. Na nadhani na viongozi wengine wamwige kwa swala hilo. Lakini pamoja na hayo, mashirika ya maadili nchini Uganda kama Wizara ya Maadili ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Father Lokodo, tungeomba ianze kuwafundisha wananchi hizo, ingawa kiongozi ana uwezo mkubwa wa kudhibiti hasira, lakini tuwe wastaarabu, tuwe na nidhamu, kwa sababu hatujui, labda baada ya Museveni huenda tukapata rais ambaye yeye ni mwepesi wa kukasirika, mwepesi wa kukereka, na mambo yatakuwa mabaya.
Francis Babu, kuna mambo ambayo tumeona yanafanyika wakati huo kabla ya uchaguzi. Mfano, hivi tu karibuni tume ya mawasiliano imeomba mtandao wa YouTube ufungwe. Alafu vile vile tumesikia wanahabari wa kimataifa ambao wanafanya kazi nchini Uganda wajisajilishe upya ili wawapewe vibali vya kufanya kazi. Na katika kampeni tu kuna mambo mengi yamefanyika, vurugu na nini. Je, haya mambo yote ya kama vile watu wanasema ni kuweka vizingiti, kwa nini mfano wameomba mtandao wa YouTube ufunge? Kwa nini wanahabari wamewekewa vizingiti vya kuomba wajisajilishe upya? Bwana Captain Francis Babu.
Asante sana. Unajua mimi nilikuwa chairman wa Uganda wa the Association of the Broadcasters, NAB, National Association of Broadcasters. Nilikuwa chairman. Na kitu cha kwanza sitaki wafunge media yoyote. Lakini wacha niseme hivi. Kitu cha kwanza, tukitaka to debate mambo ya Uganda vizuri, lazima tuwe tunazungumza vitu sio na hasira. Tuzungumze vitu vizuri na utoe opinion zako vizuri. Wacha nikupe an example. Ukienda kwenye social media ya Uganda, utafute vitu vyenye wanadanganya, fake news, yani fake news 90% vitu vyenye vimewekwa kwenye media zingine za social media vyote ni vitu vya kudanganya, na vingine vinafanya incitement. Lakini kuna vitu vizuri vimewekwa kwenye media navyo. Sasa debate yenye tunayo sisi, mimi na Uganda UCC, ni kwamba vile vitu vizuri vitapotea kwa sababu mtaka kuleta sheria mpya, fanya namna gani? Na nyinyi watu wa Uganda mkikataa vitu fulani vivilete kwenye media, nchi zingine vitavileta, mtafanya namna gani? Kwa sababu hizi gadgets siku hizi ni ngumu sana kufunga. Unaweza kufunga Uganda wakapata fasta ingine, sio? Sasa itakuwa inasaidia kitu gani? Sasa hiyo ndio debate tunafanya sote. Mimi mwenyewe singetaka any media ifungwe, lakini tungetafuta njia tunafanya namna gani kwa vitu kama fake news, vitu vinafanya incitement na vitu vya kudanganya. Na hawa ma spin masters, they call themselves journalists, lakini spin masters, wana spin kila kitu. Yani spin nitafuta nini kwa Kiswahili, yani wanatoa news za kudanganya. Tutafanya namna gani? Hiyo ndio kitu sasa wanatafuta njia. Mimi nafikiri kwa sababu wamekosa kupata njia nzuri, wao sasa wanataka walete sheria wafunge media fulani na fulani na fulani, which I think is wrong. Mimi nafikiri tafuta namna wanaweza kutoa fake news kwa social media, wabaki na vitu vizuri. Sijui inaweza kufanya namna gani. Sasa mimi nilizungumza na UCC juzi, nikamwambia sasa mkifanya namna hiyo itakuwa namna gani kwa nchi nzima, itakuwa inatucheka. Kwa nini hamtafuti njia nzuri? Tutafute namna ya kutoa vitu vibaya, tubaki na vitu vizuri. Hiyo ndio tabu yenye Uganda inayo, hiyo ndio tabu UCC inayo.
Hauoni kwamba inaweza kutafsiriwa kwamba ni njia ya kunyima watu nafasi ya kujieleza, au ni njia ya kuwabana wapinzani Ili wasiwezi kujadili au kutoa sera zao kwa wafuasi wao.
Lakini wapinzani ndio wanaweka social media mbaya. Mimi kwa nafikiri wapinzani wangekuwa wanatoa vitu vizuri, watu wawapende, wawape kura, sio? Lakini kama wapinzani kazi yao ni kuharibu, watu wengine watawapiganisha. Usifikiri Uganda kuna wapinzani, kuna watu wengine wenye wanampenda Museveni wako, lakini wapinzani kama wale watu wenye wanaweka hivyo vitu kwenye social media ndio wabaya, watakuja kupata tabu na serikali. Kuna nchi zingine karibu yetu hapo Uganda na nchi zingine, huwezi kuweka hayo mambo kwenye social media ukabaki nyumbani, hiyo mnajua na nyinyi. Lakini hapa wanatafuta njia ya wanaweza namna gani kutoa vitu vibaya vyenye vinawekwa kwenye social media. Sasa wapinzani wanaweka vitu vibaya kwenye social media.
Haya, inalingana na yule aliyeandika na nafasi aliyopata na kama anaridhia kwamba ana nafasi hiyo kuandika. Je, kama wangepewa nafasi, sababu wapinzani hao wanalalamika kwamba wakienda katika vituo vya ndani ya Uganda vya redio kutoa ujumbe wao wanazuiliwa. Mara DC wana nafasi ya kuwazuia hata kuingia pale. UBC ambao ni shirika la kitaifa ambalo linastahili kutoa nafasi kwa kila mmoja kulingana na sheria na jaji alivyoamua katika kesi Kizza Besigye ya mwaka 2016 haiwapi nafasi, inampa mgombea mmoja. Hili je, ndio linaweza kuwa lina...
Lakini sio kweli, kwa sababu hata jana, hiyo sio kweli, hiyo sio kweli. Hata jana mimi nilikuwa naangalia kuna nini moja UBC walikuwa na wapinzani wa representative wapinzani wawili. Kuna fasi fulani operatives wa serikali wamefanya makosa, hiyo nitakubali. Lakini wapinzani, ukiangalia NBC, uangalie NTV, uangalie hizo television kubwa, jamaa wanakwenda, hakuna mtu amewakataza. Lakini kuna fasi fulani hizo radio za huko mbali kidogo, kuna maoperative wa serikali wamefanya makosa, hiyo nakubali.
Asante. Akola Mazima, mabadiliko katika viongozi wa usalama ni jambo la kawaida. Mabadiliko katika uongozi wa jeshi ni amri aliyonayo rais na kufanya wakati wowote anapojisikia kwamba anastahili kufanya hivi kwa sababu ya utulivu na amani ya taifa. Mabadiliko yamefanyika hivi majuzi. Lile ambalo limeguza sana watu Uganda ni uteuzi wa mwanawe Rais Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, kumrudisha katika nafasi ya kuwa kamanda wa kitengo maalum, kikosi maalum cha jeshi SFC. Tafsiri ipo kuhusiana na uchaguzi na baada ya machafuko ambayo yametokea Uganda baada ya kukamatwa kwa Bobi Wine, ama ni mabadiliko ambayo tafsiri yake wanaiona kawaida tu?
Nadhani tafsiri yake lazima ina sababu. Wakati Rais Museveni anapofanya jambo lolote, ni hasa kiusalama, kuna sababu. Lakini ningependa watu wajue kwamba Jenerali Muhoozi Kainerugaba kama raia mwingine wa Uganda ambaye ana vigezo, anastahili kuteuliwa katika nafasi ile yote ile ambapo ya mtu au mteuzi anapoona kwamba anastahili atafanya kazi kwa kumridhisha. Lakini tunaona kwamba nchini Uganda Jenerali Muhoozi ni miongoni mwa majemadari au majenerali wa Yoweri Museveni ambao wamebobea au wamenolewa au wamepewa mafunzo tosha ya kijeshi, na hii si mara ya kwanza yeye kusimamia kitengo hicho cha SFC. Nadhani wanamrudisha katika nafasi yake. Na pia tunaona kwamba mambo yalivyo, nadhani yeye na wale walioteuliwa wameteuliwa ili kuhakikisha kwamba wanasaidia katika kuendeleza amani, wanasaidia katika kuleta utulivu, na wanasaidia kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika bila bughudha, hasa katika kwa upande usalama, upande wa utulivu.
Na vende Jenerali Muhoozi pia ni mshauri wa Museveni, mshauri wa babake, yani mtoto anamshauri babake. Mila za Kiafrika labda zinakubali, lakini hapa hatujadili mila. Muhoozi anamshauri babake, anamlinda babake, na uteuzi wake mara hapo awali uliaizua minong'ono hata kati ya majenerali wenzake kwamba baba anamtayarisha mtoto Kumrithi. Anapofanya uteuzi kama huu na anapokwenda hadi katika kubadilisha naibu wa mkuu wa polisi, na taarifa iliyotolewa katika uteuzi huo ni kwamba afisa yeyote asiyefanya kazi basi atatimuliwa. Kuna wengine wengi ambao wana nafasi ya kufanya kazi ile, na hata katika hiyo taarifa amenukuliwa vile vile, aliandika kwamba kulikuwa na baadhi ambao walikuwa wamepanga kuleta usumbufu ndani ya Uganda. Tafsiri inabaki nimeteuliwa kwa sababu nafaa pale, ama nimeteuliwa kwa sababu kuna uchaguzi na kuna jambo fulani mbele.
Hapo awali miaka ya mapema hapo mwanzo wa miaka ya 2000 nilikuwa mhudumu kwa cheo kwa chuo kimoja cha jeshi, na jemedari Salim Saleh nikamuuliza kwa siku moja kwa unyenyekevu, nikasema rais alikuwa anataka kijana wake aingie jeshini, lakini wewe ukasema huyu kijana aendelee kufanya biashara na wewe ulikuwa na nini? Lakini jemedari Saleh akacheka na akaniambia alikuwa anapendelea sana upande wa biashara, yeye anainamia sana upande wa biashara. Lakini hata kama nilipouliza yeye namna hiyo, niligundua kwamba huyu jemedari Muhoozi mwenyewe pia anaye mwenendo wake, alipendelea sana pia na yeye kuingilia kazi ya mapambano ya kulinda nchi yake. Anaye roho hiyo. Na kwa kweli kama vile Amazima alisema, nimeona profile yake, amesomea vyuo vingi sana huko Amerikani, na akarudi. Mimi bado nikiwa na chuo cha jeshi la Uganda, yeye akaamua akachukuliwa Afrika Kusini kwenye chuo cha huko, kiko chuo maarufu sana huko Afrika Kusini. Kwa hivyo alipanda ngazi kulingana na mafunzo ambaye amepewa na vyuo, amepata mafunzo haya. Lakini vile nilivyosema hapo awali, Rais Yoweri Museveni ambaye ni mgombea urais sasa, rais ni mwelevu sana. Hata wakati ule alipotoa Muhoozi, nilikuwa na mahojiano tena na VOA siku yenyewe alipomtoa Muhoozi Kainerugaba kumfanya awe uliniambia nini?
Mshauri
Kusema advisor ni nini? Nimetoweka
wa rais.
mshauri wake. Alipomtoa kuwa mshauri, akamtoa kwenye jeshi la kumlinda, kulinda rais. Nasema rais kwa sababu hata Rais Yoweri Museveni akitoka hapa, jeshi la kulinda rais litabaki, litasalia pale. Lakini alimsababu yeye, nilikwambia ni mwelezi zaidi. Alikuwa na watu wawili wanaitwa Muhoozi. Mmoja akamteua kuwa mkuu wa jeshi, akichukua nafasi ya Jemedari Katumba Wamala. Alafu akaona sio vyema kisiasa kuwa na Muhoozi Daudi kama mkuu wa jeshi na kuwa na Muhoozi Kainerugaba kama mkuu wa jeshi linalomlinda. Kwa hivyo kwa ujanja ya kisiasa akamchukua jana akamrudisha pande ule. Hiyo inaonyesha kwamba alikuwa mfanyi kazi mzuri, lakini kisiasa wakati huo haikuwa vyema kuteua watu wawili wenye jina linalofanana, kwa sababu hiyo pia inaingilia yeye kisiasa. Lakini hata hivyo, mabadiliko ni swali, kwa nini jana? Unakumbuka wakati ule mwezi uliopita, wakati wa furugu zilizotokea, kuna manung'uniko tena, rais akiuliza Kwamba nani wenye walipiga raia risasi, kwa sababu askari polisi walikuwa wanasema risasi hiyo ilikuwa haikulenga watu, ilienda tu kwa bahati mbaya. Na wakati huo rais alionyesha hasira hata kwa vyombo vya habari, na nikaona kama kwamba kweli kuna mabadiliko yanaweza kuenda kuja. Na alipoambiwa kwamba kuna watu ambayo walikuwa kwa nguo ya raia, hasira yake ilipanda zaidi kuliko hapo awali. Kwa hivyo kwa kupa jibu la haraka ni kwamba alimtoa Jemedari Sabi Muzeyi akamrudisha makao makuu ya jeshi, na akachukua Jemedari Paul Lokech akamrudisha kwa polisi headquarters kama naibu wa kamanda wa jeshi la polisi. Kwa hivyo hii tafsiri ya haraka ni kwamba anatafuta kianzo cha furugu zilizotokea hapo Kayunga, na nafikiri kwa wakati huu inawezekana kama kwamba ameelewa ni nani alitoa amri ya kupiga risasi na kuua raia.
Naam, Captain Francis Babu, kampeni hakika ziliingia dosari pale watu waliuawa kwa kupigwa risasi. Polisi, taarifa zimesema kwamba walitumia nguvu za kupindukia. Bobi Wine kasimamishwa, kakamatwa mara kadhaa, kazuiliwa kwenye jela la polisi, kaachiwa kwa dhamana. Na haya mambo yote ambayo yanatokea ambayo tumezungumzia hapa kuhusu, hata mwenyewe ulisema huungi mkono mambo ya kutaka kufunga baadhi ya vyombo vya habari hasa vile vya mitandaoni. Wewe kama mtu wa chama ambacho kiko madarakani, ni kipi unaweza kuhakikishia watu ambao wanafuatilia uchaguzi au kampeni za uchaguzi Uganda kwamba uchaguzi wa mwakani, mwaka kesho utakuwa wa huru na haki?
Kwanza, kitu cha kwanza nataka tukiwa tunazungumza na maneno tuangalie vizuri vitu vimetoka wapi vinakwenda wapi. Kitu cha kwanza, mtu yeyote, mtu wa Uganda yoyote, mtu wa mwananchi yoyote akiuliwa sio kitu kizuri. Hata nikiwa kwenye chama gani, mimi mtu wa Uganda, mimi ni citizen wa Uganda. Sitaki mtu wa Uganda yoyote auliwe. Hata akiwa amekosa, mimi nilitaka ashikwe, achukuliwe mahakamani, afungwe, whatever it is. Lakini siwezi kubali watu wauliwe. Hiyo ni kitu ya kwanza, mimi sikubali kabisa. Lakini kuna kitu fulani watu wengi hawakusemi. Kuna wapinzani fulani wana mambo yao kama inaitwa defiance, yani hawakubali na sheria za serikali na sheria za nchi. Hiyo defiance inafanywa na inafanywa kwa njia nyingi, na kuna wanachukua watu wa rea wanasimama nyuma, alafu wanafanya vitendo fulani. Kazi yao ni kusema kwamba wa mapolisi na watu wa jeshi na nini wote ni wabaya na wakubwa wao wote ni wabaya. Mimi sikubali na hiyo nini hiyo attitude ya kusema kwamba watu wote wenye na security services wote ni wabaya. Na kitu kingine, huyu mtu kutumia bunduki, atumie risasi ya kawaida, inakuja namna gani? Inakuwa kwamba wametoka nyumbani wanasema tena tuwapige risasi, au kuna vitu fulani, vitu vyenye hata vingine hatuwezi kujua. Kuna sasa kwenye investigation inaonyesha kwamba kuna watu wapinzani fulani nao walikuwa na bunduki. Hizo investigation bado zinakwenda mbele. Ilifikia kwamba watu wa security service walitoa uniform zao wakaanza kutembea bila uniform kuwatafuta wale jamaa, na watu kama 800 wameshikwa, na wengi wameanza kusema nani aliwasukuma na hizo plani zilifanywa namna gani. Sasa tukiwa tunazungumza mambo ya riot ya Uganda, inataka tuwe na saa za kutosha, tuanze kutoka fasi ilianzia na fasi iliishia.
Captain, lakini Captain,
Kushikwa kwa mwami, kushikwa kwa bwana nani, bwana Kyagulanyi, hiyo wote sio yeye peke yake, na kuna wengine walishikwa.
Yeye alishikwa kwa sababu alikwenda fasi fulani akafanya rally, akaambia asifanye, akakataa, akashikwa na serikali, akachukuliwa mpaka mahakamani. Sasa hapo ndio ilitokea hiyo riot. Hiyo riot ilileta tabu kwa sababu watu wengi walikufa. Walisema watu 35, walikuwa 50 na kitu. And it's very unfortunate kwamba jamaa walipigwa risasi. Sio vizuri hata kidogo kwa nchi yetu.
Tunakusikia Captain. Umezungumzia defiance, kutofuata sheria. Tulilozungumzia kwanza kwamba kuna virusi corona. Hata mimi na Patrick hatuwezi keti pamoja, sheria zinafuatwa, lakini katika mazingira yale ambayo yanaandikwa tunayoona kwenye video na tunayoshuhudia kwamba kuna baadhi ya wanachama wa NRM, wabunge, hata waziri wa afya wakati mmoja alikusanya watu na akamaliza mambo yake. Kuna msanii Bebe Cool.
Alifanya makosa na yeye mwenyewe akasimama akasema alikubali alifanya makosa na hatafanya tena.
Namalizia. Naam.
Lakini hiyo imepinduka kama yani watu wamefanya kama mwimbo sasa.
Bebe Cool.
Yani wanaimba huyu alifanya na sisi lazima tufanye.
Haya.
Huyu sasa huwezi kusema makosa mawili atakuwa atasaidia kitu chochote.
Sawa Captain. Bebe Cool, msanii ambaye anafahamika sana Uganda, anakusanya watu na milolongo inaonekana. Museveni mwenyewe anajaribu kuambia watu hapana, mimi nitahutubia watu scientifically, kisayansi. Lakini watu wake wanafanya kinyume na vinavyofanana na anavyofanya Bobi Wine na hawa Muriat na hawa wengine. Sasa tear gas na kuwazuilia ni upande mmoja, hawa wengine ni upande mwingine. Unaona kwamba hili ndio linaweza kuwa linachangia hii unayohitaji defiance, kutofuata sheria.
Polisi akija akiwa amevaa uniform yake, yani yale mavazi yao, kitu cha kwanza ni kumtolea heshima. Kitu cha pili, polisi akikwambia kitu verbally, akwambia wacha hiyo kitu au toka hapo, lazima ufuate ile order. Kama hutaki, atatumia nguvu fulani za mikono. Akishindwa nguvu atatumia baton, akishindwa baton atatumia dawa fulani na anakuwekea. Akishindwa hivyo atatumia taser, akishindwa hivyo atatumia rubber bullet, akishindwa hivyo zote atatumia deadly force, which is the bullet. Sasa serikali nini, polisi anapitia hayo mambo yote kufikia mpaka bullet. Watu wengi wakiwa wanasema kila saa wanasema polisi ni mbaya, lakini mimi nimeona kwenye television mapolisi wanaomba hawa jamaa wasifanye kitu fulani, au jamaa wanasema hatuwezi kubali. Kuna mmoja wao anakaa na watukana mapolisi kwamba ni washenzi, hawana adabu mbele yao, na mwingine juzi amemtoa mask polisi, akaitoa kabisa. Siwezi kusema kwamba polisi hawafanyi makosa, please don't get me wrong. Kuna nani anafanya makosa, na akifanya makosa mimi lazima nafikiria wachukuliwe kwenye mahakamani yao, kwa sababu polisi na nini ile wafungwe.
Lakini sunaona kwamba kuna haya, kwa kifupi tu, sunaona kwamba utekelezaji wa sheria una mapendeleo.
Lakini kila kitu sio kwamba polisi is wrong.
Kama Bebe Cool anaweza fuatana na msafara wake na asibugudhiwa na mtu kwa sababu anaimba Museveni, na Bobi Wine akiwa na msafara wake anapigwa.
Wameitwa kwenye polisi na kawaitwa kwenye chama, wakaambiwa hivi vitu walifanya sio kweli, sio vizuri. Lakini polisi yenyewe hapo ilifanya makosa, ingemshika Bebe Cool, ingemshika yule mwanamke mwingine anaitwa Anite. Walifanya makosa, kitu wamefanya, yani makosa wamefanya ni kuwaita ile kitu imeisha kufanya. I think they should be arrested, waatakie wa NRM. Sasa ndugu zetu wapinzani wamefanya ile imekuwa nyimbo sasa. Watu wakifanya makosa wa NRM hawashikwi, wafanye nini? Lakini polisi juzi imewashika. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kasoro, yupo dunia, alishikwa na driver wake na watu wake wakachukua.
Na mzani, tumesikia msimamo wako. Na Makola Mazima, sijui nikuulize tu huu uchaguzi ambao utafanyika tu hivi karibuni, ukilinganisha na miaka ya nyuma, unaona kwamba kama wanavyosema wengi kutakuwa na upinzani au Rais Museveni atakabiliwa na ushindani mkubwa?
Tangu mwaka 2006 kumekuwa na vuguvugu la watu wanaohitaji mapinduzi, yani serikali ibadilike. Kwa hivyo vuguvugu hilo bado lipo, yani unaona kwamba mara nyingi wamekuwa wakimshabikia Daktari Kizza Besigye, na Daktari Kizza Besigye alipojiondoa katika kinyang'anyiro, basi wengi wao wamekwenda kwa Kyagulanyi. Kwa hivyo ushindani huo upo na Rais Yoweri Museveni katika kila uchaguzi anakabiliana na ile vuguvugu la wale wanaohitaji mageuzi au wanaohitaji mabadiliko au wanaohitaji mamlaka ya serikali.
Lakini pamoja na hayo, uchaguzi huu una changamoto zake za kipekee kwa sababu unafanyika wakati wa janga la COVID-19, na vile vile uchaguzi huu unaona unafanyika wakati watu wengi baadhi ya watu wamepoteza, hawana imani tena na uchaguzi, kusema kwamba uchaguzi una kweli nguvu za kumtoa rais. Ndio uchaguzi hata nchini Uganda una nguvu za kumtoa mbunge, una nguvu za kumtoa kinara wa wilaya na diwani, lakini kwa ngazi ya rais sasa watu wengi wameanza kushuku kusema kwamba labda uchaguzi wa Uganda huenda usiweze kumwondoa madarakani rais.
Akola Mazima akiguzia viti vya ubunge ni kwamba tayari wabunge 12 wako upande wa NRM. Chama cha NRM tayari kina wabunge wa 12 ambao hawana upinzani wowote na wameshindwa kulinda ama kutetea viti vyao. Tunakamilisha na Bendo wa Moto bila kukuuliza swali lolote, hisia zako katika uchaguzi wa mwaka 2021.
Rais Yoweri Museveni hajapata upinzani kama wakati nyakati za zamani. Uchaguzi wetu haukuwa na vijana wengi wanaojisajili kupiga kura, na wakati huu mimi nimefanya ukaguzi na vijana wangu wenyewe ambaye hawakuwa wanataka kujisajili, wakati huu wanaye kadi za kupiga kura, na hiyo ndio inayoendelea nchi yote. Ya pili, nitarudia neno ambalo nilisema hapo awali, tulimwanika huyu kijana sisi wenyewe serikalini. Hakukuwa na watu ambayo wanashauri Rais Yoweri Museveni kama vile Kapteni Babu alipokuwa waziri hapa.
Kijana mgani?
Lakini wao ambao wanaokaa na rais wakati huu hawamupi sana ushauri wa kweli.
Ni kijana mgani unasema serikali ilimtengeneza, ilimwanika?
Kijana tulimwanika kijana ambaye wakati huu ni mgombea urais, Robert Kyagulanyi Ssentamu anayeitwa Bobi Wine. Sisi serikalini ambao tuko karibu na serikali tulimwogopa, tukaonyesha kwamba hatutaki kuona chochote ambacho anafanya, hatutaki avae nguo nyekundu. Tunaenda kotini kudungua chama ambayo hakina nguvu, kudungua chama ambacho amekisajili kipya tu, tunatembea tukwenda kotini. Kama kulikuwa na mtu yeyote ambaye anamwambia rais kwamba tumwachie afanye hayo yote, tuko na watu na watu wameona yale ambayo tumeyafanya, na tukamuua nguvu. Vijana wakaona kama rais anajificha nyuma ya watu wengine kuweza kumdhalilisha huyu mpinzani ambaye anaitwa Bobi Wine.
Asante
Nimeshukuru.
Naam, hisia zangu ni kwamba huu uchaguzi kwa kweli una ugumu wake, na kwa hivyo wanasiasa wengi wana changamoto zao, na katika ngazi ya ubunge huu uchaguzi utashangaza wengi, kwa sababu sasa hivi wagombea mbalimbali hawana namna ya kujua kama wana ufuasi au hapana. Sasa sio kwamba na umati wa watu anajua kwamba ana ushawishi, ana ufuasi mkubwa, lakini sasa mambo ya kufanya kampeni za scientific, nahisi kwamba watu watashindwa au watashinda uchaguzi na kushangaza umma.
Captain.
Ni kitu tu wametoa rallies na procession. Vitu vingine vyote unaweza kutumia. Unaweza kutumia media, unaweza kutumia picha, unaweza kutembea door to door, unaweza kuzungumza na watu fulani, kama upitishe watu 200 imekubaliwa, wafanye scientific, wakae fasi fulani au wakae kwenye stadium, lakini wapewe na distance zile za nini za SOP. Unaweza kuzungumza nao, lakini watu wengi hawataki kusema haya maneno.